Katika hatua hii ya kwanza nitakuwa nikikushirikisha mambo machache kuhusiana na kulivunja kongwa la ndoa zisizosimama, yaani the yoke of marital failure. Mara nyingi tunaponena habari ya ndoa, wengi huwa wana mitazamo yao wenyewe ya kuwa ndoa ni nini, na kwa bahati mbaya hakuna chuo kinachofundisha watu kuwa na ndoa zilizo bora. Watu watafundishwa namna ya kuishi na wake zao, namna ya kuishi na waume zao, traditionally kutoka katika mila na jadi zinazowazunguka, na hii hupelekea watu, kama mtu alikuwa na baba ambaye ni mnyanyasaji wa mke wake, hupelekea kijana wa kiume kudhani hii ndiyo namna pekee ya kuwa baba ndani ya nyumba, ni kupiga makofi mke huyu kama kuna chochote hakiko sawasawa, na kumwambia nenda kwa wazazi wako kajifunze tabia njema, kwa sababu hicho ndicho kitu pekee alichowahi kukiona. Na kama tuko na the controlling mothers, mwanamke ambaye maisha yake hutawala kichwa cha mume, ikiwa ni kwa hila, kwa maneno, kwa mbinu, kwa ukali. Binti hudhani kwamba haya ndiyo aina ya maisha ya mke anavyopasa kuwa katika maisha ya familia na ndoa. Lakini ndoa hasa ndiyo taasisi pekee ambayo Mungu pekee aliianzisha duniani, na taasisi nyingine zote zimefuata baadaye. Mungu hakuanzisha shule, Mungu hakuanzisha serikali, Mungu hakuanzisha hospitali, Mungu hakuanzisha vyovyote vilivyo hizo organizations na institutes au institutions zilizo duniani. Alianzisha familia, alianzisha watu wawili wanandoa, yani Adamu na Eva. Na watu hawa wawili maisha yao yamekuwa ni sababu ya kuzaliwa kwa mataifa, jamii na familia nyingi duniani. Na sasa suala la kushindikana kwa ndoa kuwa bora, kushindikana kwa kusimama kwa ndoa duniani limekuwa ni jambo lililo changamoto ya mataifa mengi. Hutegemea na historia ya watu na jamii za watu. Si jambo lililo la Afrika tu peke yake, si jambo lililo la Amerika tu peke yake. Ni jambo linalotaabisha taifa na mataifa. Na shambulio kubwa ambalo shetani akitaka kuishambulia jamii ya watu wowote, hushambulia maisha ya wanandoa, kwa sababu akishambulia maisha ya wanandoa, watoto wao watakuwa taabuni, na watoto walio taabuni huwa ni watoto waliokosa ulinzi, wanaweza kuwa victimized na chochote kilicho kazi za shetani. Na kwa hivyo jioni hii ya leo naweza kukosa maneno ya kumentertain yoyote ajisikie kama alikuwako mahala pa kuwa excited emotionally, lakini nitakuwa na maneno yenye kuashiria ni lazima thamani ya ndoa zile tunazozipeleka kwa Mungu ziwe ndoa zitakazosimama kuwa imara na zilizo bora kwa gharama yoyote. Nasoma andiko kutoka katika kitabu kile cha Mithali sura ya 18 na mstari wa 22. Apataye mke apata kitu chema, naye ajipatia kibali kwa Bwana. Apataye mke apata Kwamba si kila mwanamke anaweza kuwa mke, ila kuna mke ndani ya mwanamke. Narudia, si kila mwanamke anaweza kuwa mke. Wanaweza kuwako wanawake tele mtaani, katika taifa na kona yoyote. Lakini kwa nini inagharimu kumtafuta? Ni kwa sababu kuna mke ndani ya mwanamke, na huyo mke ni mpaka unapompata ndipo kibali cha Bwana kinapokujilia. Kwa hivyo hapa kuna kuwako na the double gain. Kwanza unapata mke, pili kibali kinaongezwa juu yako. Na sasa hutokea maisha ya watu yakiwa yamefungamana na vingi vinavyosababisha ndoa kupigwa na anguko, yaani marital failures. Ziko sababu nyingi, na sababu zisizopungua 15 ziko kwenye mtiririko wa hotuba yangu. Nitakwambia 4 tu leo, na pengine kama Roho Mtakatifu ataniongoza kwenye mwelekeo huu kwa harusi nyingine inayokuja nitaongea 4 nyingine. Sasa itakuwa ni bahati nzuri sana kama nitakuwa harusi nyingine inayofuata inakwenda kuwa Morogoro. Maana yake itakulazimu uchukue CD ya hapa na ukachukue CD ya kule. Haleluya. Kuna sababu ya kitu tunakiita anguko la ndoa, kongwa la anguko la ndoa. Narudia tena usemi huu: shetani akifanikiwa kuipiga ndoa yoyote, ameipiga jamii ya watu hao. Mtu asiyekuwa na ndoa ya utulivu hawezi kufanya vema akiwa kazini. Mtu asiyekuwa na ndoa ya utulivu hawezi kufanya vema kiroho. Mtu asiyekuwa na ndoa ya utulivu hawezi kuwa na heshima yoyote mahala popote. Na sasa kongwa la kwanza ninaloliongelea tunaliita the yoke of lateness in marriage. Ni aina ya kongwa linalohusisha watu ambao ingepasa wawe wameoa lakini hawaowi na wanajikuta wanachelewa kuoa au kuolewa, kuoa au kuolewa. Na hapa tunamshukuru na kumtukuza Mungu kwa ajili ya vijana hawa. Wakati binti akiwa anaolewa na miaka 26, kijana akiwa anaoa kwenye miaka yake ya mwanzo ya 30. Tuko na watu wana miaka 47, 54 na wengine mpaka 60 hawajaoa, wanaendelea kuamini Mungu atawapa wenzi wao. Wewe unafikiri ni nini? Hilo ni kongwa. Tunapoongea kongwa, ni mzigo ambao mtu amefungiwa. Na kongwa hili mara nyingine haliwi kwa mtu mmoja, linakuwa ni kongwa linalowakabili watu wa nyumba au wa familia hiyo. Na kwa hivyo chini ya kongwa hili kuna kuwako na shambulio la adui. Point A, point B linakuwa ni shambulio linalowafanya watu waoe au kuolewa under the spirit of frustration. Maanake ni kwamba mtu huyu amechelewa kuolewa, amechelewa kuoa, hatimaye anaishi katika hali ya kutokuwa na kujitambua na kuwa na frustration, anajiruhusu kuangukia kwa mwanamke yeyote yoyote na mwanamume yeyote yoyote, na hii lazima ipelekee anguko la ndoa. Maanake mtu huyu anaolewa akiwa chini ya kuchanganyikiwa. Si ni aina ya ndoa ambazo huwa zinafanya mtu Aangukie kwenye hali tunayoita deception. Huyu binti ana miaka 44 na anaolewa na kijana ana umri wa miaka 33.